Habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Trump amshutumu Xi kwa kula njama dhidi ya Marekani pamoja na Putin na Kim. Makundi ya kutetea haki za binadamu yalaani sheria za Burkina Faso dhidi ya LGBTQ. Mafuriko yaua watu 30 na kuzamisha vijiji 1400 katika jimbo la India. Israeli anza kuwahamisha askari wa akiba kabla ya shambulio Gaza. Sarafu ya kidijitali ya familia ya Trump yazinduliwa na kuongeza mali yake hadi karibu dola bilioni 5. Na Putin amshukuru Kim kwa mapigano ya Korea Kaskazini nchini Ukraine. Naam. Natumai ubweri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Mashirika ya kutetea haki za binadamu ikiwa ni pamoja na Amnesty International na Human Rights Watch yamelaani sheria mpya serikali iliyotawala Burkina Faso na kuharamisha mapenzi ya jinsia moja. Nchi hiyo ya Sahel iliunga na orodha iliyokuwa ya nchi za Afrika zinazosukuma sera za kupinga mapenzi ya jinsia moja ya LGBTQ kwa jumla kote barani Afrika. Siku ya Jumatatu, bunge la mpito ambalo halijachaguliwa nchini humo lilipitisha mswada wa kupiga marufuku vitendo vya mapenzi ya jinsia moja, zaidi ya mwaka mmoja baada ya rasimu hiyo kupitishwa na baraza la mawaziri. Maafisa wa serikali wanaielezea sheria hiyo kama muhimu katika kulinda maadili ya jadi, huku serikali ikisema inakusudia kudumisha kanuni za ndoa za familia. Amnesty International iliita kurudi nyuma kwa kutisha na kuitaka serikali ya kijeshi kufikiria upya sheria hiyo na majukumu ya kimataifa ya Burkina Faso chini ya mikataba ya kikanda na kimataifa na haki ya binadamu. Marceu Sivieudo, mkurugenzi wa kada Amnesty International wa Afrika Magharibi na Kati, amesema kuwa sheria hiyo inaleta ubaguzi na ukiukaji wa haki za usawa mbele ya sheria. Takribani watu 30 wamefariki dunia na zaidi ya 354,000 wameathiriwa na mvua kubwa ya mafuriko katika jimbo la kaskazini mwa India Punjab. Mamlaka imetangaza kuwa wilaya zote 23 za jimbo hilo imekumbwa na mafuriko baada ya mito ya hifadhi kuongezeka hadi kufikia viwango vya hatari. Takribani watu 20,000 wamehamishwa kutoka maeneo ya mabondeni yaliyoathiriwa na mafuriko, huku mamia ya kambi ya misaada ikianzishwa ili kutoa makazi na vifaa muhimu kwa familia zilizoathiriwa. Timu nyingi ya kukabiliana na maafa pamoja na jeshi wanasaidia shughuli za uokoaji. Punjab mara nyingi hujulikana kama kikapu cha chakula cha India na ni chanzo kikuu cha uzalishaji wa kilimo, hasa vyakula vikuu kama ngano na mchele. Serikali inasema kumekuwa na uharibifu mkubwa wa mazao katika baadhi ya hekta zipatazo 148,000 za ardhi ya kilimo ambayo imezamishwa chini ya maji. Robo ya watu milioni 30 ya Punjab wanategemea kilimo Na hivyo kuzua wasiwasi wa haraka kuhusu maisha ya vijijini. Makumi ya maelfu ya askari wa akiba wa Israel wameanza kuripoti kwa jeshi kabla ya mashambulio mapya katika mji wa Gaza ambao Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anataka kuyaanza haraka licha ya onyo kutoka kwa maafisa wakuu. Redio ya jeshi la Israel limesema kuwa takribani watu wapatao 40,000 wa akiba waliripotiwa kazini siku ya Jumanne kwa shambulio katika mji wa Gaza. Jeshi litangaza kuwa lilijiandaa kivifaa kuwachukua wanajeshi wa akiba kabla ya shambulio hilo. Baraza la mawaziri wa usalama likiongozwa na Netanyahu liliidhinisha mpango wa kupanua kampeni katika ukanda wa Gaza kwa lengo la kudhibiti mji wa Gaza ambapo vikosi vya Israeli vimepambana na Hamas katika hatua ya mwanzo wa vita. Israeli kwa sasa inatathmini ambapo inadhibiti takribani asilimia 75 ya ukanda wa Gaza kulingana na shirika la habari la Reuters. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chao kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu basi, awamu ya pili ya matangazo yetu ilivyo ada, tunashirikiana na shirika la DW, ambapo moja kwa moja ni AfrikaLeoJioni kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo serikali ya Israel inawatoa walinzi wale wa akiba katika operesheni ya Gaza, huku mizinga na mabomu vikiendelea kupiga maeneo ya jiji la ukanda huo wa Gaza na kuzidisha mzozo wa kiutu katika eneo hilo. Waandamanaji wamemiminika kwenye mitaa ya Israel kupinga hatua ya serikali kuwaita maelfu ya wanajeshi wa akiba kujiunga na operesheni ya Gaza, huku mizinga na mabomu vikiendelea kupiga. Idi Sisanga na taarifa hiyo kwa kina.
Wanasema hatua ya kuwaita makumi ya maelfu ya askari wa akiba kwenda vitani inaleta hatari kubwa kwa mateka walioko Gaza. Wakati maandamano yakifanyika, mashambulizi makali ya anga na ardhini yameendelea kuikumba Gaza City na maeneo ya kusini mwa Gaza. Takriban watu 24 waliuawa katika shambulio la usiku wa kuamkia leo Jumatano, wakiwemo wanawake na watoto, kwa mujibu wa hospitali za eneo hilo. Hali ndani ya Gaza City imezidi kuwa ngumu kwa wakazi waliobaki. Shirika la Site Management Cluster linasema raia wengi hawawezi kuhama kutokana na gharama kubwa, ukosefu wa nafasi na hofu ya kutoweza kurudi tena makwao. Wale wanaobaki wanasema wanakabiliwa na tishio la kifo kila saa. Katika hatua nyingine, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE umeionya Israeli kwamba mpango wowote wa kunyakua maeneo zaidi katika Ukingo wa Magharibi utakuwa mstari mwekundu kwa Abu Dhabi. UAE imesema hatua hiyo si tu itavuruga mchakato wa amani, bali pia itadhoofisha msingi wa makubaliano ya Abraham yaliyosainiwa mwaka 2020 na kuruhusu uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Onyo hilo la UAE limekuja kufuatia kauli ya waziri wa fedha wa Israeli mwenye msimamo mkali Bezalel Smotrich kwamba ramani zilikuwa zinachorwa kwa ajili ya kunyakua maeneo zaidi ya Ukingo wa Magharibi. Smotrich alisema anataka maeneo mengi zaidi na Wapalestina wachache zaidi kuletwa chini ya udhibiti wa Israeli na kumhimiza Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kukubali mpango wake unaoandaliwa na idara ya Wizara ya Ulinzi chini ya usimamizi wa Smotrich. Mjini London, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema anashirikiana na viongozi wa kimataifa kutafuta suluhu ya kudumu kwa mzozo wa Gaza. Akijibu swali lililoulizwa na kiongozi wa chama cha Liberal Democrat Sir Ed Davey, Waziri Mkuu Starmer amesema hali ya Gaza ni ya kutisha na kuonya juu ya uwezekano wa njaa ya kutengenezwa.
We're looking at a man-made famine on.
Tunashuhudia njaa inayotengenezwa na wanadamu juu ya kila kitu kingine.
And that is why we're spending so much of our time with our partners
Ndiyo maana tunatumia muda mwingi kushirikiana na washirika wetu kutafuta usitishwaji wa mapigano, kuruhusu misaada ya kibinadamu kwa haraka, kuwaokoa mateka na kuendeleza mpango wa amani wa kufanikisha suluhu ya mataifa mawili.
ceasefire, get humanitarian aid in at pace, at pace, to get hostages out and progress forward a peace plan that will take to a solution.
Na bila shaka nitazungumza na viongozi wote wa kimataifa kuhusu hilo.
And of course, I'll talk to all international Leaders about that.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa imeonyesha kiwango cha hofu na maumivu yanayowakumba watu wa Gaza, hususan wenye ulemavu. Kamati ya haki za watu wenye ulemavu ya Umoja wa Mataifa imesema zaidi ya watoto 21,000 wamepata ulemavu kutokana na majeraha ya vita, huku watoto wengine 40,500 wakijeruhiwa vibaya katika kipindi cha karibu miaka miwili ya vita.
Hivyo ndio tunazidi kufuatilia swala lile ambapo waandamanaji wamemiminika kwenye mitaa ya Israeli kupinga hatua ya serikali kuwaita maelfu wanajeshi wa akiba kujiunga na operesheni ya Gaza, huku mizinga na mabomu, msikilizaji, ikiendelea kupiga maeneo ya jiji kuu la ukanda huo na kuzidisha mzozo wa kiutu katika eneo hilo. Ni swala ambalo tunalifuatilia kwa kina. Ni habari hizi za Afrika Leo Jioni, ambapo ni habari za ulimwengu. Katika uchambuzi huu na ripoti za waandishi nashirikiana na shirika la DW. Tupokee mahojiano.
Anaelekea Marekani, anamlenga yeye, na nafikiri suala liliyopo hapa ni suala baina ya Uchina na Marekani kuhusu Taiwan. Wachina wenyewe wanasema yao, wanasema wataipata tu. Mafahamu sasa hivi moja katika hizo ni kuwaonyesha, kuionyesha dunia, lakini hasa wao wa Marekani na watu wengine wa magharibi kwamba uwezo tunao wa kuingilia. Kiasi miezi miwili mitatu hivi Wachina waliokuwa wanaonyesha nani misuli yao ya kijeshi.
Mjini Beijing hazikuonyeshwa silaha tu nzito za kijeshi, Bwana Salim Mzee, lakini kulikuwa na onyesho jingine inaonekana mshikamano kati ya viongozi wa China, Korea Kaskazini na Urusi, na hawa wanazingatiwa kwa watawala wa mataifa hasimu kwa Marekani. Unaweza kusema huu ulikuwa ni mwendelezo wa kuonyesha kile kinachotajwa kuwa jitihada za mataifa haya matatu kusambaratisha mfumo wa ulimwengu unaotawaliwa na Washington.
Mkusanyiko au kikundi hiki cha watu watatu kinaonyesha kwamba ndio wao walioanza, na wao wamesema bwana, wakati umefika dunia isielekee magharibi. Miaka yote kazi yao walikuwa wao wanaelekea magharibi, na bila shaka hakuna kabisa kilichopatikana kwa manufaa yao. Sasa wanasema bwana, kwa hivyo sasa hivi wanaelekea upande wao wenyewe, na wanaalika wengine wote wanaotaka uhuru wawe pamoja nao.
Kabla ya kufanyika onyesho hii leo, Rais Donald Trump wa Marekani alichapisha ujumbe kwenye mtandao wake wa Truth Social katika kile kilichotafsiriwa kuwa ni kama kijembe, akimwambia Rais Xi Jinping wa China amfikishie salamu nyingi kwa Rais Putin na Kim wanapokutana, kile alichosema kupanga njama dhidi ya Marekani. Hii inadhihirisha kuwa Washington ilikuwa inashughulishwa na mkusanyiko wa Beijing, Bwana Mzee.
Wana mashaka makubwa sana. Nchi za magharibi hawapendi kuona nchi nyingine kwamba zina ubavu wa kijeshi. Hazipendi kabisa. Si maslahi ya nchi za magharibi zozote akiwemo Marekani kuachilia nchi nyingine iwe na nguvu kuliko wao. Sasa lakini maendeleo yamekuja kwamba wamepitwa na wakati. China inajiendeleza wenyewe, inafanya nani research zake wenyewe, inaunda nani silaha zake wenyewe, haihitaji, ina uchumi wa kutosha mkubwa kweli kweli. Kwa hivyo haihitaji Marekani iwasaidie au inyanyue au inue. Hayo ilikuwa milango ya 70 mpaka 80. Sasa ule wakati umekwisha. Kwa hivyo bila shaka lazima wanao wasiwasi, wanahisi hasa mambo ya maendeleo ya Kichina kuhusu satellite. Haya ndio kabisa yanawaudhi.
Nafasi ya nchi nyingine za magharibi, hasa za Ulaya, unadhani iko wapi? Na hasa ukizingatia kwa miezi ya hivi karibuni nchi za Ulaya zinahisi kama zinatengwa na Marekani, wakati huo huo zinatilia mashaka kutanuka kwa nguvu za kijeshi za China.
Mimi nadhani kwamba nchi za magharibi zinajitenga katika ugomvi huu kwa sababu wao wenyewe wana mashaka. Sio wana mashaka na Marekani, lakini wana mashaka na serikali iliyopo sasa Marekani, kwa sababu hawawezi kuitabiri. Wao wanahisi serikali hii ya huyu Trump haina msimamo, kila muda inabadilisha misimamo. Wao wa nchi za magharibi zina uhakika kwamba si dhamira yoyote ya China kuitisha nchi za magharibi, si dhamira zao kabisa, na wanajua Wachina watafanya. Wachina wenyewe wanazitegemea nchi za magharibi kibiashara.
Ndio mahojiano hapo Rashid akiyadadavua kwa kina pale kuona katika ule mkutano ambao Rais wa Urusi Vladimir Putin Wa Uchina na vilevile wa Korea Kaskazini wamekutana. Katika suala lingine ni kwamba Ulaya kukutana hapo kesho mjini Paris kujadili hakikisho ya usalama wa Ukraine. Urusi imekosoa vikali kauli ya kansela wa Ujerumani Friedrich Merz aliyemtaja Rais Vladimir Putin kuwa mhalifu wa kivita, ambapo viongozi wa Ulaya wanatarajiwa kukutana. Bakari Ubena na ripoti hiyo.
Rais wa Urusi Vladimir Putin. Katika mahojiano na kituo cha televisheni cha ProSiebenSat, Merz alisema kuwa Putin huenda ndiye mhalifu mkubwa wa kivita wa nyakati hizi na kwamba watu kama hao hawafai kupewa ahueni. Matamshi hayo yalikosolewa vikali na Moscow ambayo inakanusha kitendo cha kuvihusisha vikosi vyake na uhalifu au kwamba Putin aliwahi kutoa amri yoyote katika operesheni ya kijeshi nchini Ukraine ambayo inaweza kuchukuliwa kama uhalifu wa kivita. Hayo yakiarifiwa, mapigano yameendelea kuripotiwa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi iliishambulia nchi hiyo usiku wa kuamkia leo kwa zaidi ya droni 500 na dazeni mbili za makombora, huku miundombinu ya kiraia hasa ile ya nishati ikilengwa zaidi katika maeneo ya magharibi na katikati mwa Ukraine. Rais wa Ukraine na viongozi wa Ulaya wanaendelea na mazungumzo yenye dhamira ya kuimarisha ulinzi wa Ukraine na kuongeza kasi kwenye juhudi za amani zinazoongozwa na Marekani ambazo hadi sasa hazijafanikiwa kuzaa matunda. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas ameilaumu Urusi kwa kuuendeleza mzozo huu.
It is clear that Russia
Ni wazi kwamba Urusi haina nia ya dhati ya kuvimaliza vita hivi, na tumeshuhudia tena mashambulizi ya usiku wa jana dhidi ya Ukraine. Kwa hivyo tunapaswa kushughulikia matokeo ya hali hii kwa Ulaya, na njia mojawapo ni kutoa msaada zaidi wa kijeshi, kidiplomasia na kiuchumi kwa Ukraine. Jeshi imara la Ukraine ndio hakikisho kubwa zaidi la usalama, na ndio maana tunatoa mafunzo kwa wanajeshi pamoja na msaada wa kifedha na vifaa.
Funding and equipment.
Hapo kesho viongozi wa Ulaya watakutana mjini Paris, Ufaransa, katika kile kinachofahamika kama muungano wa walio tayari kuisaidia Ukraine. Ujerumani imesema katika mkutano huo viongozi hao watawasiliana kwa njia ya simu na rais wa Marekani Donald Trump. Kwa upande wake, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte amesema anatarajia kuwa mkutano huo wa kesho huko Paris utaweka bayana suala la hakikisho la usalama kwa Ukraine.
Asante sana Bakari Ubena kwa ripoti hiyo nzuri, ambapo wakati viongozi wa Ulaya wanatarajiwa kukutana hapo kesho mjini Paris kujadili hakikisho la usalama kwa Ukraine. Tutakuwa tunatupia jicho na kufuatilia kwa kina hilo ili tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kupokea yatakayozungumzwa katika mkutano huo wa kesho. Nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, polisi waliopewa mafunzo na waasi wa AFC mkwaju M23 wamerejea katika mji wa Bukavu unaodhibitiwa na waasi hao. Gavana wa Kivu Kusini chini ya AFC mkwaju M23 amesema mafunzo hayo yalichukuliwa miezi 6 katika jimbo jirani la Kivu Kaskazini, na ameahidi kwamba watahakikisha usalama wa raia na mali zao. Mitima de la Chance na taarifa hiyo kutokea maeneo ya Bukavu.
Akizungumza na wanahabari jana mjini Bukavu, gavana wa Kivu Kusini chini ya AFC M23 Patrick Busu Bwangwi alimtambulisha Kanali Eboko Guillaume kuwa ndiye kamanda wa kikosi cha polisi cha AFC M23 na naibu kamanda Luteni Kanali Jacques Gapasi anayesimamia operesheni na ujasusi kwa polisi hao. Patrick Busu Bwangwi aliwapongeza maafisa hao.
Polisi imekuja, wanavaa vizuri, wako wasafi, wako discipline. Huyu polisi haiko kama zamani, alikuwa kama adui wa population. Hii ni polisi ya rafiki ya population. Population inapasha kuheshimu hiyo yote, polisi atawaelezea.
Kati ya Machi na Mei mwaka huu, mji wa Bukavu ulikumbwa na uhalifu ambao haujawahi kushuhudiwa, ikiwemo mashambulizi ya silaha dhidi ya raia, miili ya watu isiyokuwa na uhai iliyopatikana katika vitongoji takriban kila asubuhi, na kesi nyingi za watu kulipiza kisasi. Wakati mazungumzo yakiendelea mjini Doha kati ya Kinshasa na AFC M23 nchini Qatar, wakazi wa Bukavu wana maoni tofauti kuhusu uwepo mpya wa polisi hao. Baadhi wanaeleza hapa wakitoa mapendekezo, huku wengine wakibaki na mashaka.
Tunafurahi kuwaona kabisa. Wizi ilikuwa mingi, mauaji ilikuwa mingi, ulaghai ilikuwa mingi.
Tunaweza penda gisi wanatuletea polisi wa mupya watumike mzuri, wasitumike sagisi wale wa zamani walikuwa natumikaka.
Sitarajia hata kitu kwa baba watu. Juu ni mateso na mateso.
Tunateseka.
Waheshimu sheria na waheshimu haki za binadamu.
Lakini kabla kuwasili kwa AFC M23 mjini Bukavu mnamo Februari, vituo mbalimbali vya polisi na makao makuu ya polisi viliporwa. Kwa sasa AFC M23 inashughulika kuvirekebisha na kugawa vifaa. Haya yakijiri, mji wa Uvira unabaki bila shughuli yoyote kwa siku ya pili leo. Asasi za kiraia zimeshirikiana na kundi la wapiganaji wanaoitwa Wazalendo kudai kamanda wa jeshi la FARDC Olivier Gasita aliyetumwa huko na mamlaka ya kijeshi aondoke. Ujumbe mbalimbali uliosambazwa na Wazalendo kwenye mitandao ya kijamii umemkosoa kamanda huyo kufuatia kabila lake la Banyamulenge, wakimtuhumu kuchangia kuanguka kwa Bukavu katika mikono ya AFC M23 mnamo Februari. Askari mmoja wa jeshi la Kongo amepoteza maisha jana jioni alipofyatuliwa risasi na mpiganaji Mzalendo. Watu wengine wawili waliokuwa juu ya pikipiki walijeruhiwa vikali na kundi hilo hilo la Wazalendo. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Asante sana Mitima de la Chance. Ambapo katika mji wa Cape Town nchini Afrika Kusini kumekithiri vitendo vya kuwalazimisha wafanyabiashara kulipa pesa kwa watu wanaowatishia au hata kuwashambulia. Vitendo hivyo ambavyo vimedumu kwa miaka mingi hudhoofisha hali ya uchumi, huku wafanyabiashara wakisema havikubaliki wala kuvumilika. Mivutano ya ndani katika taasisi za polisi imefanya kuwa vigumu kukabiliana na tatizo hilo. Josephat Charo na taarifa zaidi.
Hata kushambuliwa hadi watakaposalimu amri. Lakini mada hiyo huwa haizungumziwi sana miongoni mwa wamiliki wa maduka mjini Cape Town. Mwanamume mmoja kutoka Afrika Mashariki ambaye hakutaka jina lake litajwe kutokana na sababu za kiusalama, anasema sheria za wahalifu wa mitaani ndizo hutumika katika mji huo. Mwaka 2015 mmiliki mmoja wa mgahawa raia wa Ujerumani aliyefahamika kwa jina la Randolph Joberg alishuhudia mwenyewe athari ya sheria hizo. Baada ya kuzungumza hadharani na kwa mara ya kwanza kuhusu vitendo hivyo, kukataa kuwalipa watu hao. Joe aliyekuwa mlinzi wa baa yake, raia kutoka Kongo, aliuawa kwa kuchomwa visu. Joberg ameiambia DW kuwa kabla ya mauaji hayo, wanaume waliovalia vizuri na wenye miili mipana walikuja mara kadhaa kwenye baa yake maarufu kama Beer House. Anasema walipendekeza kumlinda kutokana na hatari ambayo hawakuielezea. Walimweleza tu kwamba yote hayo yalifuata sheria kupitia kampuni na wakasisitiza kuwa matatizo yangelitokea ikiwa tu angelikataa pendekezo hilo la ulinzi. Wakati wa janga la kiafya la Uviko 19, vitendo hivi vya unyang'anyi viliongezeka maradufu kutokana na kufungwa kwa vilabu vya usiku. Migahawa na baa katika mji wa Cape Town yalilengwa zaidi. Wakati DW akiripoti kuhusu matukio hayo, mwanamume ambaye Joberg alimshuku kuhusika na vitendo hivyo aliwasili kwenye mgahawa wa Beer House na alijitambulisha kama Nafiz Modack na alitaka kuzungumza na meneja wa baa hiyo, huku walinzi wake wakizuia kwa muda barabara katikati mwa jiji hilo, lakini baadaye aliondoka. Miezi michache baadaye, Modack alikamatwa na amekuwa kizuizini tangu wakati huo. Alipatikana na hatia ya rushwa mwezi Juni, lakini mamia ya mashtaka mengine ikiwa ni pamoja na mauaji bado yanasubiri kushughulikiwa. Mnamo Novemba mwaka 2024, mtu mwingine anayedaiwa kuwa kiongozi wa magenge ya wanyang'anyi Mark Lifman aliuawa kwa kupigwa risasi nje ya eneo lenye maduka mengi. Kumekuwa kukiripotiwa mivutano ya mara kwa mara ndani ya genge hilo. Licha ya hatua kadhaa za polisi, vitendo hivi vya unyang'anyi vinadhoofisha uchumi wa Afrika Kusini. Mamlaka zimesema mwishoni mwa mwaka 2024 miradi ya miundombinu yenye thamani ya zaidi ya euro milioni 20 ilikuwa imesimama kutokana na vitendo hivyo.
Asante sana pote pale ulipo. Iwapo basi unaungana nasi haujakosea, unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, awamu ya pili ya matangazo yetu. Kama ada, tunashirikiana na DW, ambapo wakati huu basi tunakuomba msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Kwa Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Safi basi, na kurejesha kwake Rashid na Lilian Mtono kwa uchambuzi wa yanayojitokeza kwenye
Kwenye mitandao. Lilian Mtono kutwa nzima leo ndio anapekua pekua.
Yeah.
Kuna nini jioni hii Lilian?
Rashid, bila kupoteza wakati, taarifa iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Tanzania ya chama kikuu cha upinzani Chadema ikitoa wito kwa wafuasi wake kujitokeza kwa wingi Mahakama Kuu ifikapo tarehe 8 Septemba, wakati kesi ya mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu itakapoanza kusikilizwa. Hii ni kwenye hili chapisho ambalo limesambaa sana nchini Tanzania, Rashid. Na kingine ambacho naweza kukizungumza kidogo ni kwenye mitandao ya kijamii, nimepitapita huko nimekutana na hii inayosema kila mtu aelezee kazi yake kwa kuipamba hata kama ni mbaya.
Ndio.
Sasa mtu wa chapisho yeye akasema hivi, kwa mfano mimi ni People Assistance Manager in Kariakoo branch, ni summary winga. Na naweza nikasoma mtu mmoja hapa, yeye anasema Federal Department of Cooperative Defense Force at Street, kifupi ulinzi shirikishi.
Lilian, tuishie hapo. Wacha tuende kwenye maoni waliotuandikia wafuatiliaji wetu. Kwa kweli wake wananivunja mbavu na sisi itabidi tutafute jina la kazi yetu ya kisasa. Journalist nafikiri haitoshi.
Uipambe vizuri.
DW nawapata vizuri nikiwa Dar es Salaam, Tanzania, anasema Eli Neema Salimu Mchumi. Wakati Ali Mrangi wa Dar es Salaam Tanzania anasema chonde chonde huko Afrika Kusini, vitendo vya uonevu dhidi ya wafanyabiashara.